Kwa majina mimi naitwa Innocent Mwanga. Mimi ni meneja mauzo NMB kanda ya kaskazini, ambayo kanda yetu ina mikoa ya Manyara, Arusha, Kilimanjaro na Tanga. Sisi kama benki ya NMB kwenye tukio la leo tuna utaratibu wetu wa ndani ambao tunashirikiana na idara zetu, lakini pia na kuitikia mwitikio wa serikali ambao ni tuwafikishie huduma wananchi wa Tanzania ambao wako vijijini. Sisi kama benki ya NMB tukaja na initiative yetu ambayo tukaita NMB Rural Banking, kwa maana ya benki vijijini, na kupitia benki vijijini tuna program tofauti tofauti, ambapo mojawapo ni hii tunaita NMB Kijiji Day, ambapo sisi kama benki tunazunguka kwenye yale maeneo ambayo yako vijijini, tunaenda tunakutana na wananchi, tunawafundisha na tunawaelimisha, lakini pia tunapewa taarifa za kifedha na elimu ya kifedha kwao, ili na wenyewe wasiwe marginalized au wasione kama wametengwa. Kwa leo tuko wilaya ya Ngorongoro, Loliondo kabisa huku, na kikubwa leo tutakuwa na Kijiji Day hapa, tunakaa na wananchi kuanzia asubuhi. Tumeanza na matukio mbalimbali. La kwanza tulifanya riadha na kukimbia na wananchi, ambapo tulikuwa tunajenga afya, tunaweka ukaribu na wananchi wa maeneo haya hapa. Lakini la pili pia baada ya riadha tukaenda kupanda miti, ambapo kwa leo tumeweza kupanda miti 500. Lakini programu yetu hii iko chini ya NMB Sustainability Program ambayo tunalenga kuotesha miti milioni 1 Tanzania nzima. Na hiyo miti milioni 1 kwenye matukio yetu ya NMB Kijiji Day ambayo ni tunapita vijijini tunafanya hivyo. Leo tumeweza kuotesha miti 500 na lengo hapa ni kuotesha miti 1500 kwenye wilaya hii ya Ngorongoro, haya maeneo ya Loliondo. Sasa leo tumeotesha 500 kwa sababu ya hali ya hewa ambayo unaiona hapa bado ni kipindi cha kiangazi. Sasa hivi watu wanaelekea kwenye mavuno. Kwa hiyo wenzetu wa TFS ambao tunashirikiana nao wameleta miti 500, tumeipanda asubuhi, lakini kuna miti mingine 1000 ambayo itakuja hapa tutaotesha kwenye mashule, vituo vya afya, halmashauri na maeneo mbalimbali ambayo yale yanafikika na watu, ili tuweze kufikisha pia hiyo huduma ya kimazingira kwa wananchi wa hapa, kuleta kwa ujumla elimu ya kifedha, lakini pamoja na elimu ya kifedha huduma yetu ya NMB Sustainability ambayo pia tunashirikiana na serikali na jamii sio tu kufanya huduma ya kifedha, lakini pia kuangalia mazingira yetu ambayo yatawezesha kizazi cha leo na cha baadaye kiweze kukaa sehemu ambayo iko salama zaidi. Huko ambako tumetoka mwitikio ni mkubwa sana na tunashukuru Mungu kwa sababu wananchi wanatuunga mkono, wanaelewa ajenda ya serikali, wanaelewa ajenda ya benki ya kufikisha huduma za kifedha vijijini huku. Kwa hiyo sisi tunafurahi kwa sababu pia tumejipanga na sisi tuko tayari kuwahudumia. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa na tunamshukuru Mungu.
Kwa majina naitwa Robert Mtimba, ni meneja wa benki vijijini, na leo tuko katika kijiji cha Wasso, halmashauri ya Ngorongoro, mji wa Loliondo. Tumetoa elimu ya fedha kwa vikundi ambavyo vilikuwa vikundi zaidi ya 50 na viongozi wao kwa watatu watatu, kwa hiyo inaweza kuwa idadi ilikuwa kubwa kama wawakilishi tu kwa ajili ya wengine. Tunaweza kutoa elimu kwa watu ya 150, na kwa sisi kama NMB ni faraja kwa sababu katika watu wa elimu ambao tumetoa katika vikundi almost karibu vikundi vyote 80% wana akaunti na sisi, na imekuwa ni kitu kizuri, na wale ambao wana akaunti na sisi basi wanaendelea kufungua. Lakini kingine tunaweza kufungulia akaunti binafsi kwa maana mwanachama moja moja, na unaweza ukaona zoezi hili ikiwa inaendelea hapa. Kingine ambacho tunafanya kama benki ni kuhakikisha kwamba tunaongeza points za kibenki, kwa maana tumepata mawakala hapa sio chini ya mawakala 15 ambao wako willing kabisa kwa ajili ya kuwa wakala wetu. Lakini pia tuna wakala zaidi ya 7 ambao wapo katika maeneo tofauti ya hapa Wasso. Kubwa kama benki ya NMB tunaendelea na utaratibu katika vijiji vyote Tanzania kuhakikisha kwamba tunafikisha elimu ya fedha, lakini mwisho wa siku tunaelimisha jinsi ya kuondoa fedha katika mifumo ambayo sio rasmi kuja katika mifumo rasmi.
Mimi kwa majina naitwa Thomas Nade, ni kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Ngorongoro. Kwanza kabisa napenda kuwashukuru watu wa NMB kwa kuja kututembelea, kuja kuotesha miti katika siku ya Kijiji Day. Na siku hii ni muhimu sana. Zoezi hili ambalo limeendelea ni zoezi ambalo linaambatana na elimu ya fedha kwa watumishi ili waweze kujua faida ambazo na shughuli ambayo NMB inafanya. NMB ni taasisi ambayo tunashirikiana nao, taasisi ya fedha ambayo tunashirikiana nao kama halmashauri katika shughuli zetu, tuko nao karibu, lakini leo wametuonesha ule ushirikiano wa moja kwa moja kwamba sasa tumeotesha miti pamoja kwa ajili ya kutunza mazingira yetu. Lakini kikubwa ni kile ambacho elimu ya fedha imepatikana kwa watumishi wetu na wananchi ambao wamesogea maeneo haya. Kwa hiyo tunawapongeza sana na tunawashukuru kwa siku hii ya leo. Ni siku nzuri sana.
ambayo pia katika hiyo kazi tuliyofanya ya kuotesha miti sisi tutahakikisha kwamba miti hiyo itatunzwa kama alama ambavyo ya ushirikiano ya hii siku hii ya leo.
Kwa majina naitwa Frida Kazimoto Banei, nimetokea kitongoji cha Urkiu chini. Mwanzoni tulikuwa tunahifadhi pesa zetu kwenye masanduku au kibubu, lakini kwa sasa hivi hii elimu imetusaidia kwa sababu tunaweza tukahifadhi pesa zetu kwenye akaunti na tulivyofundishwa akaunti ni salama zaidi kuliko kwenye matranka au kwenye kibubu.
Kwa majina naitwa Joyce Luka Lukeini. Kikundi changu kinaitwa Mayan, kimetokea Ololosokwan, kata ya Ololosokwan. Sisi wakati tunaanzisha kikundi tumefungua akaunti na tulikuwa tunahifadhi kwenye NMB akaunti. Biashara zetu tunafanya ndogo ndogo na tunahifadhi kwenye akaunti za NMB. Kabla ya kutumia elimu yetu huwa tunahifadhi kwenye sanduku. Kwa sasa tunatumia akaunti ya NMB. Inatusaidia vitu vitatu muhimu. Inatusaidia kuepukana na matatizo ya wizi na nyumba kuungua, na pia inatusaidia kutokumpa mtu na kututapeli.
Mimi naitwa Yona Fares Mahuli, ni mkazi wa wilaya hii ya Ngorongoro. Nilihamia huku mwaka 2005 mpaka leo naendelea kuishi na mambo yanakwenda vizuri. Zoezi hili kwa kweli ni la kufanyiwa mfano wa kuigwa, kwa sababu NMB tumezoea tu ni watu wa kututunzia fedha na kutusaidia mambo ya miamala na kadhalika na mikopo na vitu kama hivyo, lakini leo wamekuja na kitu kipi ambacho kwa kweli kimetushangaza. Lakini mimi niseme tu asante kwa NMB kwa kuendelea kubuni vitu ambavyo vinaendelea kuivuta jamii karibu na kuiunganisha, lakini zaidi kwa ajili ya kuweka kumbukumbu ya maisha yote. Kwa mfano, hapa tumepanda miti karibia 100 na kitu. Sasa hii ni kumbukumbu nzuri na ya kudumu, kwani mti hauishi leo, haufi leo. Kwa hiyo watoto wetu wataendelea kukua na sisi wote tuliopanda hapa tutaendelea kuitunza na kuhakikisha tunawarithisha watoto wetu ili waendelee kutunza mazingira ambayo baadaye nayo yatawatunza. Tutapata kivuli, tutazuia upepo kwa sababu maeneo yetu yana upepo mkali kiasi fulani, lakini tutazuia baridi, lakini zaidi ya yote tutaendelea kuvuta mvua na kuweka uoto wa asili vizuri, ili sasa tunapopata mazao tukauza tukapata fedha, tunapeleka NMB kuweka akiba na baadaye tunapata mikopo, baadaye tunaboresha biashara zetu. Kwa hiyo zoezi hili mimi naliona ni la kutiwa nguvu na kuendelea kulifanyia mazoezi kila wakati. Kila tunapopata nafasi tuendelee kupanda miti. Hii itaendelea kutuzungusha kwenye mzunguko wa uchumi na hatimaye tutaondokana na umaskini moja kwa moja.
Hapa Boniface sana Mjogo, kutoka kata ya Digodigo, wilaya Ngorongoro. Hii inatusaidia kwa sababu inapunguza kwanza upepo ambao unasababisha madhara makubwa, hasa vumbi na vitu vingine vidogo vidogo. Hii inasaidia jamii, pesa unayoipewa namna ya kuisalisha kutoka kiasi kidogo kwenda kiasi kikubwa, lakini pia namna ya kuisalisha katika kufanya biashara yako, kuangalia yani una faida unayoipata na hasara inayotokea na namna ya kutunza pesa. Kabla ya kupata elimu hii, pesa ilikuwa tunaitunza ndani ya nyumba, lakini kwa sasa tumepata elimu, tunaweza tukaitumia pesa namna ya kuisalisha, tofauti na wakati ule ambao tulikuwa tukipata pesa unaifungia ndani ya nyumba, wakati mwingine inapotea, wakati mwingine inakaa pale pale haisalishi, unakuta pesa inajirudia katika hali ile ile ya kawaida.